Tayib, bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad wa ala alihi washabihi wa man wala, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa ISTIQAMA SWAHILI TV, karibu sana katika mwendelezo wa vipindi vyetu hapa, na kwa sasa nikiwa nakukaribisha moja kwa moja katika kipindi cha Nasheed Zetu, kipindi ambacho kinakujia siku moja katika wiki, lengo ikiwa ni kukusogezea na kuwaleta karibu munshiduna mbalimbali hapa wa Kitanzania, ikiwa na matumaini kwamba utapata kuwajua, lakini pia kuwafahamu, hali kadhalika kufahamu kile ambacho wao wamekuwa wakikifanya katika jamii ya Kiislamu kwa upande huu wa sanaa ya Nasheed, lakini pia kwa ajili ya kupata burudani za halali, burudani ambazo hazitakuwa na athar au hazitaleta athari mbaya katika nafsi zetu, imani zetu, lakini pia itakuwa ni sehemu ya kukuza imani zetu, halikadhalika kuweza kupata ukumbusho, kupata nasaha ndani yake, ikiwa nasaha nzuri kabisa zenye manufaa kwetu hapa duniani na kesho akhera. Basi katika kusimamia lengo hilo, leo hii tumekuletea tena Munshid ambaye baada ya muda mfupi sana hivi utamsikia, utamuona pia akiwa anakusalimia, alikadhalika utamjua kwa nafasi yake, utamjua kwa majina yake inshallah, na hatimaye basi tutapata yale matumaini au malengo miongoni mwa zile ahdaf ambazo tumejiwekea katika vipindi vyetu hivi vya Nasheed Zetu. Mimi mtangazaji wako naitwa Said bin Musa, tukiwa na usimamizi mzuri kabisa wa fundi mitambo wetu hapa Sheikh Saud Hussein, ambaye yupo tayari na yupo vizuri kabisa katika engo hiyo inshallah. Na moja kwa moja sasa ni mkaribishe mgeni wetu, lakini pia kabla ya kumkaribisha ni kuombe sana kabisa usubscribe channel yetu, lakini pia like, halikadhalika share kwa wengine, sambaza kwa wengine kwa manufaa yako ya hapa na kesho inshallah akhira, kwa sababu tunaamini kwamba ukisababisha mwingine kupata kuangalia vipindi mbalimbali hapa, itakuwa ni sehemu ya yeye kukumbuka, kukumbushika kupitia vipindi vyetu mbalimbali ambavyo tunaviweka hapa, lakini pia hata utakuwa umemsababisha na utakuwa umeshajiwekea fungu lako, kwa sababu umesababisha, umesaidia mtu mwingine kupata ukumbusho wa kheri. Na moja kwa moja sasa, bila kupoteza muda, kwa sababu muda tayari umeshakwenda kidogo, tumkaribishe moja kwa moja mgeni wetu akusalimie, na baada ya hapo inshallah tutajua ni nani, kutoka wapi na nini ambacho amekifanya na anaendelea kufanya katika tasnia hii ama sanaa ya Nasheed. Karibu sana Sheikh katika studio zetu za ISTIQAMA SWAHILI TV, jisikie upo huru na karibu sana umsalimie mtazamaji wetu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh kwa niaba yao. Naam.
Kwa majina kamili inaitwa Hudhaif Ahmed Salim, kwamba kwa jina la kimunshiduna zaidi najulikana kwa jina la Al-Khudhaifi.
Al-Khudhaifi, yule ambaye tulikuwa tunamsikia na kumuona katika mitandao ya kijamii katika tasnia hii ya Nasheed, anaitwa Al-Khudhaifi.
Naam. Naam, Al-Khudhaifi. Tamam.
Okay, tuanzie katika jina hapa, maana imekuwa ni tofauti na majina yako hapa.
Naam.
Kwa sababu gani imekuja Al-Khudhaifi?
Al-Khudhaifi kwa sababu tukiangalia munshidi wengi huwa wanatumia jina ambalo la kuwa unique. Kama tukienda la kipekee, kama tukienda nani user anaitwa Abdul Hafidh, lakini ametumia jina la unique ambalo ni user ambalo litamfanya
Okay. Ni la kipekee maana yake. Okay. Maana wengi wamekuwa na majina yao, lakini kuna yale majina ya umaarufu, majina ya kipekee ambalo pengine ukisema jina hili, ukitaja jina hili basi watu wote wanajua kwamba huyu ni
like maarufu ili kuweza kujipromote zaidi. Kwa hiyo nikaona sio vibaya kuongeza neno kama vile naitwa Khudhaifi, kasema sio vibaya kwa sababu ni jina la shehe mkubwa Abdurrahman Al-Khudhaifi.
Okay. Ala.
Kasema sio vibaya kwamba nilieke jina hilo kwa kujiita Al-Khudhaifi. Na mpaka sasa hivi alhamdulillah rabbil alamin, endelea vizuri.
Okay. Kwa unahisi kwamba jina limekupatia umaarufu ambao pengine ule upekee ule utarajia, sio?
Naam, hakika limenipa upekee kidogo niliotarajia, ingawa bado tunaendelea katika mchakato.
Okay. Mchakato. Make huu tunaita ni mchakato endelevu.
Ni mchakato wa muda mrefu. Naam.
Inshallah khairi. Baada ya kupata majina yako hayo kamili, lakini pia ule umaarufu wako ambao wengi wanakufahamu katika wale wapenzi, sisi wapenzi wa sauti nzuri, Nasheed nzuri, bila shaka itakuwa ni sehemu ya kukujua.
Nashidi nzuri. Naam.
Lakini Al-Khudhaifi ni mkazi wa wapi?
Naam.
Pengine historia yake kwa ufupi ikoje katika maisha?
Naam, mimi ni mzaliwa wa hapa hapa Zanzibar. Nimezaliwa hapa Zanzibar Na anapatikana maeneo ya Kijichi, Bugu Kijichi.
Okay.
Naam, anapatikana maeneo ya Bugu Kijichi.
Kijichi pale. Mashallah. Na pengine tungejua sasa, tukiingia katika lengo la masala yetu haya ya Nasheed, hem tukumbushe au tuambie pengine kwa faida yetu na faida ya wale ambao wanatutazama, umeingia mwaka gani katika tasnia hii ya Nasheed?
Tasnia hii ya Nasheed nimeingia mnamo mwaka 2023. Mnamo mwaka 2023 mwishoni Disemba nimeanza tasnia hii ya Nasheed.
Okay.
Kumbuka.
Okay.
Naam.
Kwa kama ni mtoto bado ni mchanga sana, ni mchanga sana.
Bado ni mchanga. Baada ya kumaliza masomo yangu ya kidato cha 4 nikaona sio mbaya kuingia katika tasnia hii ya Nasheed ambayo tunafikisha ujumbe katika jamii ambayo utaelimisha na kuburudisha zaidi.
Okay. Kwa lengo kubwa ni kufikisha ujumbe na kuburudisha jamii.
Naam.
Lakini kuna malengo mengine, pengine malengo yale madogo madogo, kwa sababu kila kitu kinakuwa na malengo makubwa na ya muda mrefu, alafu yale ya muda mfupi na pengine malengo madogo madogo.
Naam.
Kwa upande wako sijui kuna malengo gani mengine madogo madogo?
Lengo letu ni lile lile moja. Kwanza lengo kuu ni kufikisha ujumbe na kuelimisha jamii. Naam, hilo ni lengo kuu.
Okay. Kwa unahisi Nasheed ni jukwaa sahihi kwa upande wako katika lengo la kufikisha ujumbe kwa jamii?
Hakika. Ujumbe katika jamii. Naam.
Okay. Licha ya malengo hayo ya kwamba ukumbushe jamii, ufikishe ujumbe wa kheri kwa jamii, pengine ni nani ambaye amekushawishi zaidi kuingia katika tasnia? Pengine kuna mtu ambaye ukimuona anafanya Nasheed basi unasema la, nami natamani lau ningekuwa kama yeye au angalau mfano wake. Maana tunaambia kwamba jifananisheni na watu wema, kama mtashindwa kuwa ama kama itakuwa hakuna uwezekano kuwa kama wao.
Naam, tamam.
Naam, naam.
Mtu ambaye amenifanya niingie katika hii tasnia ya Nasheed au amenishawishi, naweza nikasema nani ni User.
Okay.
User na mwingine ni alikuwa ni rafiki yangu sana ambaye alikuwa analipenda sana jambo hili, anajulikana kwa jina la Ali Zain.
Okay.
Yeah, ambaye huyo alikuwa ni munshid ambaye ni mwalimu wa User, mwanafunzi wake User, ambaye huwa amenishawishi kuingia katika jambo hili kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye analipenda sana.
Ndio.
Yaani tunaweza tukafatana hivi nikategemea kwamba tutafanya mazungumzo ya mtu binafsi mimi na yeye, lakini utamsikia anaimba.
Anaimba.
Kwa hiyo Waswahili wanasema nionyeshe rafiki yako nikwambie tabia zako.
Okay.
Naam, kwa hiyo yeye ndo alionivuta mpaka nikaingia katika tasnia hii ya Nasheed, na mwisho wa siku mpaka leo hii tuko hapa alhamdulillah.
Ni Kwa hiyo nakubaliana na yale maneno ya Waswahili wanasema kwamba muuza ukikaa na muuza udi hatimaye nawe utapata angalau ile harufu utanukia maana.
Naam, hakika
Lakini ukikaa na muuza vitu ambavyo vina harufu mbaya, basi na bila shaka utaathirika.
utaathirika na kitu hicho.
Kwa hiyo wewe umeathirika na vile namna ambavyo alikuwa rafiki yako anafanya.
Nimeathirika. Anafanya na
Okay, maongezi yake makubwa ilikuwa ni
ni kuimba, yani ni barabarani na vitu amsikia yeye anaimba.
okay. Sawa sawa, na kila mmoja anakuwa na ile kitu ambacho yeye mwenyewe anakipenda, na ukikipenda kitu bila shaka huwezi kuwa mbali nacho, maana lazima kila wakati every time utakuwa
Naam. Huwezi kuwa na mbele nacho unakifanya
unakifanya. Okay. Na pengine licha ya kwamba ushawishi umepata na ndio maana ndio sababu ya kuingia katika tasnia hii ya Nasheed, kuna sababu nyingine ama ni hivi tu?
tasnia hii. Sababu nyingine ni mapenzi, ni mapenzi ya kile kitu.
Mapenzi. Okay.
Naam. Kwa sababu kitu ambacho nakifanya ni kinaenda na kwa mapenzi. Kama hii mambo ya Nasheed, jambo hili mimi nalipenda sana. Nalipenda sana.
Okay.
Nikaona sio vibaya ikiwa nitakuwa mmoja wao katika kufikisha ujumbe katika jamii.
Okay.
Naam.
Okay, ukaona kwamba labda itakuwa ni jukwaa sahihi inshallah.
Itakuwa ni jukwaa sahihi kwangu mimi.
Okay. Lakini pengine njia imekuwaje? Njia imekuwaje ya kuingia katika tasnia hii? Pengine kuna uzito wowote ama njia imekuwa ni rahisi tu?
Mpaka sasa alhamdulillah sijaona uzito wote kwa sababu wengi walikuwa na ushirikiano kwa ambao waliotuzidi. Kwa sababu mwanzoni kabla ya kuingia katika tasnia hii ya Nasheed ilikuwa kuna watu ambao wanatufunza kabla kuingia studio, wanakuwa wanatufahamisha hichi na hichi, kuna hili na hili.
Okay.
Kwa hiyo ikawa ni njia rahisi mpaka sisi kufika hapa.
Mm. Okay. Kwa faida ya watazamaji wetu, sababu tunafuatiliwa labda ni mtu gani ambaye alikuwa anakuelekeza elekeza pengine ile misingi, sababu unajua Sheikh wangu, ukitaka kufanya jambo lazima uwaulize wale wajuzi, watu ambao wametangulia katika jambo fulani, na ndio maana Qur'ani pia inatuambia kwamba waulizeni wajuzi ikiwa nyinyi hamjui.
Naam. Naam. Mjue, naam.
Kwa hiyo bila shaka mtakuwa umepata miongozo kwa watu ambao wametangulia katika tasnia hii. Kwa faida yetu ni nani hao?
Hakika. Naam. Mtu ambaye ameniongoza katika mpaka kufikia hapa, wa kwanza ni rafiki yangu ambaye pia ni munshidi ambaye anaitwa Ali Zain, ambaye ameniongoza, alikuwa akinifahamisha fahamisha kuhusu hili na lile kuhusu tasnia Nasheed.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Na pia vile vile ambaye ni mwalimu wangu zaidi ni User, ambaye anajulikana sana, ni maarufu kidogo.
Ndio. Mm. Okay. Mm. Mashallah.
Ni User ambaye ananifunza kuhusu Nasheed.
Mm. Amekuwa na mchango mkubwa sana katika kukunyoshea njia.
Amekuwa mchango mkubwa sana, na mchango mkubwa sana zaidi ya sana.
Okay. Mm.
Nashukuru Allah mpaka sasa.
Mm.
Allah ndiye atakayemlipa.
Ah, mashallah. Lakini kwa upande mwingine sasa, sababu 2023 sio? 2023 mpaka leo hii tunazungumza ni muda sio mkubwa sana, ni mchache sana, ni kitambo kidogo.
Sio mkubwa sana.
Sijui kwa upande wako tayari umeshakumbana na changamoto yoyote katika tasnia hii, licha ya kwamba ni muda mfupi, lakini katika kipimo cha ubora ama ile changamoto na mafanikio ni muda ambao unatosha, bila shaka unatosheleza.
Na katika tasnia hii kwanza hakuna jambo ambalo utalifanya likakosa kuwa na changamoto.
Taban.
Changamoto zipo, lakini sijapata changamoto ambayo ikasema ni kikwazo kikubwa, hapana.
Mm. Mm.
Bali changamoto ni yangu mimi binafsi kwamba muda.
Okay. Mm. Okay.
Ya, sijapata muda kwa sababu ya masomo ambavyo yalivyonibana.
Mm.
Kwa hiyo sijapata ule muda wa kukaa chini nikaifanya ile kazi, nifanya kazi vizuri ambayo inavyotakiwa.
Mm. Mm. Okay.
Naam.
Ah, ni muda.
Changamoto ni muda.
Mashallah. Na wanasema kwamba muda ni mali bwana.
Muda ni mali. Utapopoteza baadaye unaweza ukaja ukajuta.
Inakuwa bila shaka utajuta. Na hapo uliposema kwamba kila kitu kina changamoto zake, umenikumbusha mimi katika historia yangu ya masala ya kihabari.
Naam.
Nakumbuka kuna kipindi, kuna siku nilisema kwamba labda hii fani sijui niache au pengine kuna kitu fulani nikiache. Siku yangu ya kwanza kabisa kusoma taarifa ya habari redioni ilikuwa shughuli sana. Nikasema labda niache, lakini sasa unasema kwamba unapambana nasema unakaa sawa.
Niache, haistahili.
Lakini kwa upande mwingine sasa tuweze kujua sababu ni 2023 hadi leo hii ni muda si mdogo, si mdogo kiasi hicho.
Hakika. Muda si mdogo tena.
Pengine na shida ngapi ambazo tayari umeshazifanya?
Na shida ambazo nimezifanya hazipungui na shida 10 mpaka sasa, na shida 10.
Okay. Na shida 10. Na ndani yake pengine kuna ushirikiano ama ni wewe mwenyewe tu?
Naam. Ndani yake ushirikiano upo na zangu mwenyewe binafsi pia zipo.
Umefanikiwa kuziweka katika mfumo wa video?
Naam, nimefanikiwa katika mfumo wa video ni Nasheed 3, na shida 3 katika 10.
3 katika 10. Mwitikio wa jamii yako ukoje? Marafiki, pengine familia? Ndio.
Mpaka sasa namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu mwitikio wao kidogo ni mzuri sana.
Okay.
Ni mzuri sana, wananisupport kwa kila hali na jambo ambalo nalifanya. Hilo jambo linanipa faraja katika kuendelea katika tasnia hii ya Nasheed.
Okay. Mashallah. Kwa marafiki hawajakuvunja moyo.
Marafiki hawajanivunja moyo.
Wanasema kwamba mara nyingi inakuwa mtu hakubaliki kwao. Pengine marafiki ndio ambao ni wa kwanza kukuvunja moyo, kukukatisha matumaini, au pengine familia. Katika familia atatokea angalau mtu mmoja make atakukubali sawa, lakini kuna wengine pia watakukatisha tamaa.
Ndio.
Hili hakuna mpaka muda huu.
Mpaka muda huu kwa sasa alhamdulillah. Ila wapo watu ambao wanakuwa hawapendi watu wakiona wanafanya jambo hili tasnia hii, kwa sababu wanasema ni njia ambayo inaweza kumpelekea mtu katika uimbaji wa nyimbo.
Okay.
Naam, wengi sana huwa wanalipiga vita.
Okay.
Ndio maana watu, lakini katika familia bado alhamdulillah na support nzuri.
Lakini Okay. Lakini maneno kama haya ya pengine unaambiwa kwamba ukiingia huko hatimaye utaingia katika njia sio.
Maneno hayo yapo maneno haya.
Haya unachukuliaje wewe?
Maneno haya
Na pengine katika hili unachukua tahadhari gani? Maanake kila neno anasema kuna mzazi wangu anasema kila neno lina athari yake.
Kila sauti ina athari, maana wanasema kila sauti ina athari. Sasa kuna athari nzuri na athari mbaya. Sasa inawezekana maneno haya pengine si unachukulia ile tahadhari gani, sababu pia yana athari haya.
Kweli. Maneno haya kwanza yanakuwa kwangu ni kama funzo kwa sababu watu wanaweza kusema inaweza ikawa njia katika kuingia katika nyimbo.
Ndio.
Shafahamu. Kwa jambo kama hili linanifanya mimi niwe makini katika utunzi wangu wa Nasheed au kutia lahni, kuweka misingi ambayo imewekwa.
Okay. Ndio.
Kwa kwamba kufanya katika jambo ambalo lenye msingi zaidi.
Ndio.
Naam.
Okay. Haya, inshallah khairi. Tumesikia hapa kwamba una Nasheed 10 takriban, Nasheed 10, na sijui kuna ungetutajia pengine majina yake Nasheed hizi.
Naam. Naam, tamam. Nasheed ya mwanzo inaenda kwa jina la Quran, ambayo Nasheed hiyo nimeshirikiana na mwanshidi anaitwa Akhi Saidi. Nasheed ya pili inaenda kwa jina la Muhammad.
Naam, naam.
Na hiyo pia ina ushirikiano baina ya mimi na Taimullah.
Ndio.
Nasheed ya tatu ni Nasheed ya mama. Nasheed ya mama ambayo nimefanya peke yangu. Na Nasheed ya nne ambayo inakwenda kwa jina la Sio Wewe. Sio Wewe. Hiyo pia nimefanya peke yangu mimi binafsi. Nasheed ya tano inaenda kwa jina la Moyo Sonona.
Moyo sonona.
Moyo Sonona.
Maki unauambia moyo usonone.
Moyo Sonona, na sikitika. Naam.
Pengine kuna historia imetokea, kuna jambo fulani limetokea.
Kuna historia fulani. Naam.
Nyingine.
Jingine nakwenda kwa jina la Tubadilikeni. Tubadilikeni.
Okay. Haya, tusitishe hapo, lakini sijui kwa leo hii unatuchagulia Nasheed gani ambayo tungependa kuwatazamisha ndugu zetu wafuatiliaji.
Nasheed ya leo tunaweza tukatumia Nasheed ya mama.
Nasheed ya mama.
Mama, naam. Kwa sababu ina ujumbe ambao unanihusu mimi binafsi na inahusu wengine katika jamii.
Okay. Kwa nini imekuwa ni mama? Kwa sababu watu wengi wametunga mashairi. Watu wakubwa wakubwa wametunga mashairi kuhusiana kumzungumzia mama.
Naam.
Lakini ni wachache sana ambao wametunga mashairi kuhusiana na baba. Au sisi hatuna nafasi bwana?
Nafasi ipo ya baba, nafasi ipo sana. Naam. Nimetunga Nasheed hii ya mama kwa sababu inanihusu kwa upande fulani, sababu katika mazingira niliyoishi sijapata muda ule muda mkubwa wa kukaa na mamangu mzazi.
Okay.
Kwa hiyo nikaona sio mbaya kutunga na utenzi mashairi haya na kufikisha ujumbe katika jamii.
Okay. Okay. Inshallah khairi. Basi tuisikilize na tuiangalie Nasheed hii ya mama ambayo imesomwa na Al-Khudheyfy. Bila shaka yeye hapa anaonyesha na yeye nafasi yake na mchango wake katika jamii, kwa sababu lengo sio tu yeye kujifurahisha, lakini pia kwa ajili ya wafuatiliaji na wapenzi wa Nasheed kupata nasaha ndani yake na ujumbe na ukumbusho, ili hatimaye basi tuweze kufanya kazi, na inshallah kupitia nasaha hizi kama tutafanya kazi vilivyo, tutapata manufaa, kwa sababu tutakuwa na hamu ya kufanyia kheri na wema wazazi wetu, hususan akina mama ambao imetajwa mara tatu katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inshallah tuiangalie Nasheed hii ambayo imesomwa na Al-Khudheyfy, na baada ya hapo inshallah tutaendelea.
I miss you mama, nakupenda sana. I miss you mama, nakupenda sana. Miss you. Ni masiku mengi sana bila wewe kukuona, moyo wangu wasonona, machoni nisipokuona, na najua ewe mama, mimi ninateseka sana kwa uwezo wa Subhana, ipo siku tutaonana mama, umenilea kwa wema hadi hapa nimekuwa, mazuri yenye heshima.
Mama ulinipatia. I miss you mama, nakupenda sana. I miss you mama, nakupenda sana, miss you. Unalotaka ni jema kwangu liweze tokea, hadi dua kwa karima mama unaniombea, mapenzi yako murua kamwe siwezi sahau, hadi kwa Mola hashima nakupenda my mama, mama, hilo nadhani wajua, bila wewe siwezi sema, machungu na vumilia, nakupenda my mama. I miss you mama, nakupenda sana. I miss you mama, nakupenda sana, miss you.
Mashallah, ni nashidi hiyo yenye maudhui ya mama ambayo bila shaka kama ni munshid ama kama ni msanii tayari ameshafikisha ujumbe wake kwako jamii, mwanajamii, na kwetu sisi basi ni kufanyia kazi sisi wazungumzaji, lakini pia wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chetu hiki. Inshallah, baada ya kupata nashidi hiyo na kukumbusha ndani yake, tuendelee na kipindi chetu, ingawa pia muda unatukimbiza kweli kweli, lakini inshallah tutapata angalau mawili matatu kutoka kwake na tuendelee kunufaika na ujio wake hapa katika studio zetu za Istiqama Swahili TV. Lakini hapo hapo pia tunakuomba na kukusihi usubscribe channel yetu, lakini pia kulike, hali kadhalika kusambaza kwa wengine, yani kushare, ili na wao pia wapate kunufaika na kile ambacho tunaki-upload katika channel yetu inshallah. Na Al-Khudheyfy, tumeiona hapa nashidi ya mama.
Naam.
Hongera sana kwanza kwa kazi nzuri, lakini pia sasa tuweze kufahamu kwa upande wako sasa safari hii ya Nasheed unaionaje hadi muda huu, lakini pia malengo yako ni yapi kuendelea nayo na safari hii, ama kutokana pengine na changamoto ambazo unaziona unafikiria kusitisha?
Shukrani sana. Naam. Malengo bado tuko na tunaendelea nayo na sitegemei kusitisha, kwa sababu lengo kuu ni kufikisha ujumbe katika jamii na chengine nafanya jambo kwa kulipenda, mapenzi.
Okay.
Kwa hiyo kusitisha sitegemei, hali bado halipo kichwani kabisa.
Hilo hujalifikiria. Ni muda mfupi umekuwa ni munshid, lakini inawezekana ni muda mrefu pia katika kufanya mambo makubwa sana. Matamasha haya yamekuwa yakiandaliwa katika kila pengine kila baada ya muda, kila miezi, au pengine kuna matukio fulani yanakuwa yanashirikisha munshidun. Sasa sijui kwa upande wako umepata bahati hiyo ya kushiriki katika angalau matamasha mawili matatu?
Naam, alhamdulillah, katika kushiriki matamasha nashiriki vizuri. Naam, nashiriki na naenda vizuri.
Na kwa faida yetu pengine umeshiriki tamasha gani?
Tamasha la Ramnashid Concert Tour nilishiriki, ambalo la Brother Yunu nimefanya pale Sakos. Fanya pale Sakos.
Ndio.
Naam.
Okay, na mwitikio umekuwa mzuri tu.
Alhamdulillah.
Mwitikio umekuwa ni mzuri.
Kwa mzuri.
Okay, wewe mwenyewe binafsi kuandaa tamasha vipi? Bado? Au ni bado ni mchanga?
Bado mimi ni mchanga kwanza.
Ni mchanga katika tasnia.
Lazima nijipange. Katika kufanya jambo hili, uandaji wa tamasha, nataka mambo mengi. Nataka mambo mengi.
Okay.
Kwa hiyo lazima mtu ujipange vizuri ili kuweza kupendezesha jicho la wadau.
Okay.
Naam.
Namna gani kupata nashidi zako? Pengine kuna channel yoyote ambayo unaitumia?
Naam, channel ipo ambayo naitumia inaenda kwa jina la Al-Khudheyfy hivyo hivyo.
Okay.
Al-Khudheyfy, unapata nashidi zangu zote unaweza kuzipata hapo. Na kuna channel nyingine Huwa sana zinatumwa kazi zangu ambayo inajulikana kama jina la Omix Production.
Okay.
Na channel hiyo pia unaweza ukaipata kazi yangu mimi.
Inaitwa Production.
Na Omix Production.
Okay. Tumekuwa katika tasnia hii ama sanaa hii ya Nasheed, na sio tu malengo ya burudani, lakini pia kufikisha ujumbe. Inawezekana pia ikawa ni sababu au sehemu ya kutafuta chochote kitu, na kwa mazingira tu ambayo unatengeneza, pengine sijui kwa upande wako, nikiwa nazungumzia masala ya kuperform live katika shughuli mbalimbali, shughuli za pengine za kijamii, shughuli za harusi ama shughuli nyingine ambazo inakuwa wanaalika munshiduna, pengine unapokea mialiko kama hii kwa upande wako?
Mpaka sasa alhamdulillah napokea mialiko kama hii. Wengine huwa wanapenda mtu ukarekodi studio afu ukaenda pale uperform moja kwa moja, na wengine huwa wanapenda uende live moja kwa moja wewe kama wewe.
Na wengine
Kwa hiyo jambo hili namshukuru Mungu sana. Huwa sana, naam.
Na yote hayo unayaweza.
Sana huwa anafanya kwenye mahafali ya shule au shughuli binafsi. Shughuli binafsi huwa unaenda pale na perform Nasheed, alafu inakuwa kama hivyo.
Okay.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Mashallah. Na ushirikiano wako ukoje na munshiduna wengine? Pengine swali hili naomba nilielekeze kwako pia. Naam.
Ushirikiano wangu na munshiduna wengine mpaka sasa alhamdulillah tunafahamiana vizuri na tunaelewana sana.
Okay, kwa mnakwenda sambamba vizuri tu.
Tunakwenda sambamba alhamdulillah.
Haya, kwa sababu umesema kwamba unapokea mialiko kama hii, pengine kuna watu wanahitaji kufanya shughuli zao za mahfal ama harusi zao, shughuli mbalimbali za kijamii. Labda kwa upande huo mawasiliano yako yakoje? Pengine wakihitaji kukufikia.
Wakihitaji kunifikia mawasiliano yangu natumia namba 06 25 23 81 34, ambayo hiyo mtu anaweza akanipata popote na tukawasiliana vizuri tukafahamiana.
Labda tuzikariri nambari inshallah.
06 25 23 81 34.
06. Okay. Kwa kumaliza maongezi yetu, Al-Khudheyfy. Unajua una jina kubwa sana Sheikh. Jina ni kubwa sana. Una nasaha gani sasa kwa wafuatiliaji wako, lakini pia kwa munshiduna wenzako, ukiwa wewe tayari umekuwa miongoni mwa wasanii wa fani hii ya Nasheed?
Nasaha zangu kwanza narudi kwa munshiduna wenzangu. Tuzingatie mipaka ya katika utungaji wetu wa Nasheed, hususan katika masuala ya lahni hayo, tuzingatie mipaka sana, kwa sababu wengi sana huwa wanapiga vita jambo hili.
Okay.
Wanapiga vita jambo hili. Kwa hiyo tuzingatie mipaka katika utunzi wetu. Na tukienda kwa jicho jingine kwa wadau au washabiki, washabiki tunawaomba sana support zenu, ndio ambao jambo ambalo linalifanya sisi tujisikie vizuri ili katika kuendeleza tasnia hii ya Nasheed.
Naam. Ndio.
Naam.
Kwa wakae mkao wa nini?
Wakae mkao wa kula.
Sio wakula. Wakae mkao gani? Wa kusikiliza, sio?
Wakae mkao wa kusikiliza.
Au wa kuangalia pia.
Wa kusikiliza na kuangalia.
Inshallah khairi. Haya, asante, tunashukuru sana kwa ujio wako, lakini pia tunashukuru sana kwa maelezo yako ambayo bila shaka yametutosheleza. Ingawa tulitamani sana tuendelee nawe, lakini naona muda pia sasa kwamba umetushika shati, sio?
Hautoshi.
Au kanzu.
Umetuacha mkono.
Umetuacha mkono. Muda una mkono.
Kiswahili hicho.
Inshallah khairi, tunashukuru sana kwa ujio wako, lakini pia inshallah tunataraji tutakuwa nawe katika siku nyingine inshallah.
Inshallah.
Jazakallahu khairan. Basi ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa Istiqama Swahili TV, tumekuwa naye hapa kijana wetu anaitwa Al-Khudheyfy kwa jina moja ambalo limekuwa limempatia umaarufu zaidi kwa kulinganisha na yale majina yake rasmi ambayo amepewa na wazazi wake. Lakini tunatamani sana tuendelee naye, lakini wakati umekuwa ni mdogo, lakini hata hivyo tunaamini kwamba tumepata mafunzo kupitia yeye, tumepata ukumbusho na nasaha kupitia yeye kwa kile ambacho ametuambia na tumekiona katika nashidi yake hiyo ya mama. Muhimu zaidi sio tu burudani, lakini kufanyia kazi kile ambacho kinapatikana ndani ya burudani hii ya halali. Hapo itakuwa tumefanya jambo zuri kabisa. Wanasema kwamba ujanja sio kusikia tu, sema kwamba nimesikia bwana, nimesikia, lakini sasa ujanja ni kufanyia kazi kile ambacho umekisikia. Hapa ndipo ambapo unapimwa ule ufahamu wako na unapimwa ile uwezo wako wa kupokea kile ambacho unakisikia kwa yule ambaye unasema kwamba umemsikia, unajivunia kwamba nimemsikia. Je, lakini je, Nini ambacho amekisema na je, unakifanya kazi vipi? Hicho ndicho ambacho kinatarajiwa sana kutoka kwako. Tunakuomba sana usubscribe, lakini pia umlike channel yetu, alkadhalika sambaza kwa wengine, yani share, ili tuweze kufanikisha, lakini pia tuweze kupata faida kundi kubwa zaidi la Waislamu. Naitwa Said bin Musa, lakini tumekuwa naye hapa msimamizi wa kipindi hiki Sheikh Saud Hussein Luheta. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.